Halmashauri iweze kutenga 10% ili kutoa mikopo, lakini baada ya uchaguzi na chama kiliposhinda, maanake ilichukua serikali kama lilivyo na kuweka sera ya serikali, na kwenye serikali wakatunga na sheria. Kwa hiyo sisi mikopo hatukopi kama, hatoi kama hisani, ni agizo la chama, ni agizo la serikali. Na kwa kufanya hivi ni kwa vile tuna wananchi ambao vipato vyao ni vya chini. Mikopo hii inalenga wananchi wenye vipato vya chini ili waweze kunyanyua maisha yao, waweze kunyanyua familia zao. Na kufanya hivi maana yake sasa sio kwamba wewe wakopaji wa vitu kama hivi kila siku, manake wapandishe, wafanye biashara kubwa ili waweze kuingia kwenye mabenki. Kwa hiyo wote unaoona hapa wamekuja ili wapate chanzo cha kupenya kwenda kufanya biashara kubwa.
Sisi tuliwapa maelekezo na maelekezo ndiyo haya. Leo tunaona matunda kwa vijana, walemavu na kina mama. Kwa kweli kama chama mnatukonga moyo kweli, Mungu awabariki sana. Na hili sisi kwetu ni endelevu, na kwamba maafisa maendeleo ambao leo hamchambui, kata zote mnakwenda, na kweli nawapongeza sana, Mungu awabariki sana. Hii napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anatupenda wana Mbeya, kwa namna ambavyo leo tunashuhudia vijana wetu wanapata hivi vyombo vya usafiri. Acheni na wale ambao leo wanasema kazi hii ni laana, wao wanashindwa la kusema, wamelaniwa wenyewe. Sisi kazi yetu ya Mheshimiwa Rais, wao wanatukana, sisi tunatenda. Wao wanatukana, sisi tunajenga barabara. Wao wanatukana, sisi tunatoa mikopo. Wao wanatukana, kazi inaendelea kwa walemavu. Mungu awabariki sana. Naombeni rudisheni mikopo ili wakapata wengine, na kazi itaendelea ili muendelee kupata zaidi na zaidi.
Wanaosafirishaji hawa waweze kujua kwamba kazi hii walioipata kwao ni baraka, kwao inabadilisha maisha yao, kwao ni sawa sana wenzao waliotangulia. Tulishakuwa na kikundi cha mamalishe, leo wana kantini, maisha yao yakabadilika. Tulishakuwa na kikundi ambacho kilikuwa na maisha ya chini, sasa hivi kinatoa chaki. Halmashauri yetu ina kikundi cha chaki kabisa, na watu wetu wa shule zetu zinatumia chaki za halmashauri kutoka na kikundi kilichokuwa katika hali ya chini sana. Tulishakuwa na kikundi cha bodaboda, cha wanasafirishaji wadogo, leo wameshanunua haisi. Kwa hiyo maisha yao yamebadilika. Kwetu sisi halmashauri ya Mbeya, rasilimali kwetu ni baraka. Rasilimali za Mheshimiwa Rais anazotupa, ziwe za fedha, ziwe za maagizo ya kununua pikipiki hizi, ni baraka kwa vijana wetu hawa maafisa usafirishaji.
Vyombo hivi mmepewa, mikopo hii haina riba. Ni kitu adimu sana kutokea duniani. Lakini kwa kuwa haina riba, tumeita mikopo ya Mama Samia. Ni baraka za Mama Samia kama Mheshimiwa Rais, lakini kama mama yetu. Lakini la pili, twende tukavitumie vyombo hivi kwa ustaarabu, ili vitambulike kwamba vyombo hivi ni baraka na ni baraka kwenu na familia zenu. Twende tukavitumie kistaarabu, twende tukafuata sheria za barabarani, twende tukabebe abiria wetu bila bugdha, na kamwe bodaboda msitumike kama vyombo vya kufanyia uhalifu. Ile dhana kwamba bodaboda ni wavunja sheria, maafisa usafirishaji wanabeba wahalifu, hiyo iwe mwiko kwa Mbeya DC. Twende tukatumie vizuri mashine hizo, twende tukazalishe, twende tukahifadhi fedha vizuri, maana mafunzo mmepewa. Tuhakikishe mwaka ujao tunaonana na maafisa usafirishaji wakubwa, kina mama wenye kuzalisha vyakula vya kuku, kiwe ni kiwanda kikubwa, muwe moja ya matajiri katika eneo hili la Mbeya DC, na naamini inawezekana. Mwisho kabisa ni urejeshaji wa hii mikopo. Mikopo hii imetolewa bila riba kwa dhumuni mahususi, ili ukusanyaji ule unaoupata muweze kurejesha bila kikwazo, muweze kurejesha bila tatizo. Na mnaporejesha nyinyi, ndio mwezi wa 6 tutaona maafisa usafirishaji wengine zaidi ya 200 nao wakipata vyombo vya usafiri. Lakini msiporejesha ninyi, hii inakuwa ni tatizo na wenzenu hawawezi kupata. Na kwa kuwa tunawakabidhi leo hadharani, Na wao na nyinyi wenyewe muwe waangalizi wa mmoja kwa mwingine, na wao wengine watatusaidia kuwaangalia, maana wanajua kurudisha kwenu ndio kupata kwao.
Tunashukuru sana kwa kiongozi wetu mkuu, kwa mama yetu kwa kutuwezesha, kwa kutupa mkopo huu. Namna moja au nyingine ameweza kutuinua kiuchumi, ameweza kutubeba kwa sababu tulikuwa hatuna kitu. Mama ametuwezesha kutupa mtaji huu, kutupa pikipiki hizi. Tunashukuru sana sana sana, na sifa zote ziende kwa mama. Mama ameupiga mwingi, abarikiwe sana kwa kututoa sehemu hii hapa.
Kwa kweli ni fursa nzuri kupata hii bodaboda, nitaitumia ipasavyo ili iweze kunisaidia kuingizia kipato kila siku ambacho inatakiwa mimi binafsi pamoja na wanakikundi wenzangu tuwe waaminifu kurejesha, ili kesho na kesho kutwa itakapotokea mara nyingine tuweze kukopa zaidi ya hiki tulichokipata leo.
Najiboresha kiuchumi kwa sababu nilishindwa kununua ya kwangu ya kutumia fedha zangu. Ndio maana nilipambana sana kunufaika na huu mkopo ili niweze kusogeza hatua mbele kwa ajili ya utafutaji wangu.